إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين والمستمعين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. عباد الله، ndugu zangu Islam, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kumsalia yeye. Mnakumbuka katika hutuba zetu mfululizo zilikuwa zinalenga kuikemea bid'a na watu wa bid'a, na tumefanya hivyo kwa kuwa huu ndio mwezi ambao umekithiri bid'a nyingi za maulid, kwa kigezo kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amezaliwa katika mwezi huu. Twasema ni kweli Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezaliwa katika mwezi huu, pamoja na ikhtilafu za tarehe, ni lini au ni tarehe ngapi amezaliwa. Wako wanaosema ni tarehe 12, lakini wapo pia wanaosema ni tarehe 8, na hii ndio ina nguvu zaidi kwa mujibu wa riwaya mbalimbali. Lakini sisi tulijaribu kuwakemea watu kwamba wasisherekee masala haya ya mazazi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kilicho muhimu ni kumfuata yeye na kumsalia yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa sigha na namna zile ambazo amefundisha. Lakini hawa jamaa zetu tukiwakataza mambo hayo, wao wanakuja na shubha mbalimbali na kusema mambo haya yanafaa, mambo haya yana dalili. Lakini baada ya kuzidurusu dalili zao na kuzichambua, tukazitoa makosa ndani yake, basi ikawa kila jambo linalotajwa kuhusu mtume na mambo yanavyotajwa kuhusu visa, wao wanafanya kuwa ni dalili. Wakumbuka katika siku za nyuma, miaka ya nyuma sana, Ilikuwa tukiwaambia maulidi ni bid'a, wao wanakuja na aya inayosema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, wakasema hii ni dalili ya maulidi. Baada ya aya hile kudurusiwa na watu kuiangalia nini maana yake, wanawachuoni wanaeleza nini kuhusu aya hiyo katika tafsiri za Qur'an, tukagundua sio dalili ya maulidi. Wakahama, wakawa wasema warafa'na laka dhikrak, tumekunyanyua wewe utajo wako. Watu walipoangalia tafsiri za Qur'ani na kauli za maulama hakuna dalili ndani yake, basi ikawa ni watu wa kuhamahama. Kisha mara wakaja kwa wakasema kwamba haya mambo yanafaa kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotoka Maka kwenda Madina alipokelewa na dufu na watu kuimba. Tulipoangalia kile kisa tukaona kisa hiki hakikusii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na maneno pia yanakinzana, hayako sahihi. Tukaeleza, ikawa hawana hoja tena, kwa sababu anasema Mtume alipotoka Maka kwenda Madina alipokelewa na tala albadru alaina min thaniyati alwada'i wajaba ash-shukru alaina ma da'a lillahi da'in ayuha almab'uth fina ji'ta bil amri almuta'i. Wanasema maneno hayo kwamba Mtume alipokelewa na dufu na kuimbiwa maneno hayo, lakini tulipodurusu tukaangalia kwamba tala albadru alaina, kwamba amechomoza kijana kwetu sisi, min thaniyati alwadaa, kutoka thaniyati alwadaa. Thaniyati alwadaa tukaeleza kwamba iko nyuma ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Mtume katoka mbele. Vipi achomoze kijana kutoka nyuma ya msikiti? Atachomoza vipi? Ni sawa sawa na kusema amekuja kijana kutoka Mombasa lakini akapitia kutokea Pangani. Sasa mtu anayetoka Mombasa ni lazima aje Tanga kisha aende Pangani. Sasa vipi tunasema ametokea kijana kutokea Mombasa lakini katokea Pangani alafu akaja Tanga? Hivyo vitu haviwezekani katika akili. Na ukiangalia Madina ni bara, hakuna bahari. Lao ingekuwa huku kwetu tukasema kapita na jahazi akatokea Pangani kisha akatokea huku katika soko la Makorora, tukasema kweli huyu Mtume sallam amekuja na jahazi. Na kipindi hiko labda kungekuwa na ndege, tukasema kuna kiwanja cha ndege alichotua Madina kutoka Thaniyatul Wada kisha akaja katika nyuma ya msikiti. Lakini katika njia ya Mtume sallam kutoka Madina kwenda Maka njia ni moja tu peke yake. Kwa hiyo anayetokea Maka ni lazima atokee mbele ya msikiti. Kwa hiyo Thaniyatul Wada iko nyuma ya msikiti. Kwa hiyo ukisoma jiografia utaona kisa hiki ni cha uongo. Lakini pia kisanadi za hadithi, kisa hiki amepokea bwana mmoja anaitwa Ibn Aisha ambaye amekufa mwaka 228. Yeye ndo ambaye anaeleza kwamba Mtume alipotoka Makka watu wakamwimbia tala albadru alaina min thaniyati alwada. 228 aeleza habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Aisha huyu ambaye anaitwa Ubaidillah ibn Muhammad ibn Hafsa ibn Umar ibn Musa ibn Ubaidillah At-Taimi rahimahullahu ta'ala, amekufa mwaka 228. Aeleza habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume alipokuja Madina aliimbiwa tala albadru alaina. Kwa hiyo huu ni uongo. Ni kama leo kijana wa leo uzungumze habari za miaka 150 za mji wa Tanga, ni lazima uwe na sanad. Kwa sanadi imekatika, maneno hayakusimama. Kwa hiyo wakabaki ubabe kwamba sisi twasherehekea tu hivyo hivyo. Sherekea nini, mtajua wenyewe.
Lakini kielimu kwamba mwasema uongo, hamna dalili yoyote katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wala katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, watu wa bid'a na watu wa maulid tumeeleza kwamba wanakuja na shubha mbalimbali kuwadanganya awami nas, watu wasiojielewa, watu wasiofuatilia mambo, watu wasiokuwa na utafiti wa aina yoyote. Sasa wakaja na hadithi sahihi pia vile vile, wakasema Mtume alayhi salatu wassalam amesema, man sanna fil islam sunnatan hasana. Na hii ndio ilikuwa ndio mada yetu hasa, lakini nimerefusha katika maelezo ya mwanzo kwamba atakayeanzisha katika Uislamu suna nzuri, falahu ajruha wa ajru man amila biha, ana yeye malipo yake na malipo ya yule mwenye kuyafanya. Sasa hadithi hiyo imekuwa ni mashuhuri sana kwa watu, na kabla ya hapo nilishamsikia mtu mmoja akatika maulidi, Allah amrehemu, sasa hivi ni marehemu mtu huyo, na mimi nilikuwepo enzi hizo, akasema kuwalaza watu tu pale, akasema hawa mawahabi wanakataza maulidi. Allah subhanahu wa ta'ala amesema tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sallu ala nabi, kwamba hiyo ni dalili ya maulidi. Akasema si maulidi haya, watu hawajui nini maana tabbat yada abi lahabi wa tabba. Vibubusa hamnazo, watu wamekaa tu pale na makanzu yao na makofia, hawajui nini maana yake. Lakini pale wakashangiliwa Mtume na minadi ikapanda ikaruka, ikaambua aya imetoka. Na hivyo hivyo zama hizi tuambiwa man sanna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, mwenye kuanzisha katika Uislamu jambo zuri ana yeye malipo na malipo yule mwenye kufuata. Tawaambia hadithi hiyo sio maana yake. Maana yake ni nini? Maana yake ameipokea al-Imamu Muslim katika kitabu chake katika Sahih Muslim. Hadithi hiyo imekuja na sababu al-urud, sababu ya kupokewa kwake hadithi, kwa kwamba Jariran ibn Abdullah anasema tulikuwa sisi tumekaa, kunna inda Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sadri nahar, tulikuwa tumekaa sisi katika mwanzo wa mchana, wakaja watu fulani, fajaahu qaumun uratun mujtabin nimar, wakaja watu pale wako uchi, kwa maana wamevaa nguo za ovyo ovyo za kupasuka pasuka, nguo zao zimechanika chanika, watu wako uchi, nguo zao zimechanika chanika, mutaqallidi suyuf, panga zao wamezichomoa wameziweka kwenye mabega. Faammatuhum min Mudhara, wengi wao ni katika kabila la Mudhar, bal kulluhum min Mudhara, bali wote walikuwa katika kabila la Mudhar. Yani wale watu wamekuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nguo zao zimepasuka pasuka, viatu hawana, yani wamekuja kutoka bushi ile mbaya huko, wamekuja hapo hoi hai, watu mawaka taaban. Basi Mtume alipoona hali hile, fatama'ara wajhu rasulillah, uso wa Mtume ukabadilika kwa huzuni, kwa vile alivyoona minfaqa, kutokana na ufakiri waliokuwa nao. Taimu ile waliokuja ilikuwa ni kabla ya dhuhuri kidogo. Mtume akaingia ndani alayhi salatu wassalam, kisha akatoka akamwamrisha Bilal aadhini, faadhana wa aqam, akaadhini na watu wakakimu. Fasalla, Mtume akaswali. Thumma khataba, Kisha mtume akahutubia watu. Faqala, mtume akasema, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Mtume akasoma aya hiyo ambayo sisi tumeitangulia kuisoma. Akaisoma aya hiyo, enyi watu, kuwakumbusha watu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah ambaye amewaumba nyinyi kutokana na nafsi moja. Akawapiga aya pale. Kisha akasoma aya nyingine akasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi ambao mmeamini, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na ikumbuke nafsi kwa lile ambalo limetanguliza kesho, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala khabirun bima ta'malun, ni mwenye kujua yale ambayo mwenye kuyafanya nyinyi. Kwa hiyo akawakumbusha Allah subhanahu wa ta'ala katika swala zima la kutoa, kwa sababu kutoa ni katika amali ambazo mwanadamu atatamani siku ile na katika roho atoe mali yake. Ile mwanadamu ana katika roho kitu atakachotamani cha kwanza ni kutoa ile mali yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawahamasisha watu ili watu watoe. Fasaddaka rajulun min dinarihi, akatoa mtu kutokana na dinari, dhahabu, wa dirhamihi, na fedha, watu wakawa wanatoa. Min thawbihi, huyu anatoa nguo. Min sa'in min burrin, na huyu anatoa pishi la ngano, au min sa'i min tamrihi, na huyu anatoa pishi la tende. Hatta qal, mpaka Mtume sallallahu alayhi akasema, walau bishikki tamr, hata mtu pia atoe nusu ya tende pia atoe. Fajaa rajulun min al-ansar, akaja bwana mmoja katika Ansar, bisurratin kadat kaffuhu ta'jizu anha bal ajzat, akaja na mtu mmoja na gunia au na jikapu kubwa, jikapu ambalo limejaa fedha, anashindwa kulibeba lile jikapu kutokana na uzito wake, analipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa Mtume akaimiza watu watoe hiki, watoe kile, watoe hiki, akawa anawahamasisha watu, kwa sababu kutoa ni jambo gumu, sio kwa nyinyi tu wakina mwananino, hata kwa masahaba jambo hilo lilikuwa ni gumu, mtu atoe kile ambacho alichokitafuta. Kwa hiyo Mtume akabidi atumie aya kuhamasisha watu, watu watoe pale. Basi kuna bwana mmoja ndio akaja na jikapu kubwa hilo la fedha kwa ajili ya kutoa pale, na watu wengine wakafuata mpaka kuonekana mlima mkubwa kabisa. Raaitu kaumaini, Jariri anasema nikaona mlima mkubwa, min taamin wa thiyab, chakula na nguo mbalimbali. Hatta raaitu wajha rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka nikauona uso wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yatahallalu, unametameta, kaannahu mudhhabatun, kana kwamba ule uso umechanganyika na fedha na dhahabu, yani unawaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man sanna fil islam, mahalu shahid. Kisha Mtume akasema, man sanna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, mwenye kutoa au mwenye kuendeleza jambo zuri katika Uislamu. Twauliza watu wa bid'a, je, kutoa ni bid'a au ni sunna? Kutoa ni sunna. Kabla ya hapo Qur'ani imeeleza. Sasa huyu sahaba ameanzisha kitu gani mpaka wewe ukatoa dalili kwamba hadithi ya Mtume imesema man sanna fil Islam, kwamba mwenye kuanzisha, mwenye kuendeleza katika Uislamu jambo ambalo liliokuwa zuri, jambo limekufa, wewe ukahamasisha watu kwamba hili jambo mbona ni zuri, basi wewe ukalifanya na watu wengine wakalifanya, basi utapata malipo wewe na wale ambao watakoendelea kulifanya.
Min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un, pasi na kupungukiwa na ujira wake kitu chochote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mpaka hapo tunaona hiyo si dalili, bali huo ni ubabaishaji, kwa sababu ukisema wewe kuanzisha katika Uislamu jambo zuri, tutalijuaje kwamba jambo hilo ni zuri? Nani anayefahamu kwamba huu ni uzuri na huu ni ubaya? Hakuna anayefahamu isipokuwa Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sababu nyinyi mmeanzisha maona zuri na sisi pia tunaliona jambo hilo ni baya. Kwa hiyo maulidi ni katika mambo mabaya. Man sanna fil islam sunnatan sayyi'ah, mwenye kuendeleza katika dini yetu jambo lililokuwa baya, akana alayhi wizruha min amalin biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'un, atakuwa na madhambi. Kwa mtu wa kwanza kuanzisha maulidi, basi huyu ni madhambi na madhambi na kuendelea. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hiyo ukiangalia inajulisha kwamba imekuja hadithi hiyo kwa ajili ya sadaka, na sadaka ni jambo la kisheria. Hakuna anayesema kwamba sadaka ni bid'a. Kwa hiyo hadithi hiyo imehimiza watu kutoa sadaka, na kutoa sadaka ni katika jambo la kisheria na wala sio katika bid'a. Kadhalika mtume huyo huyo aliyesema kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotovu, ndio iwezekane kwamba aseme kwamba mwenye kuanzisha katika Uislamu. Uone kwamba kuna mgongano hapo, huku anakataza kwamba watu wasianzishe na huku waruhusu kwamba watu waanzishe. La yumkin, haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo wale ambao wanaokuja wakasema inawezekana jambo lote likawa zuri, masahaba wameanzisha mambo mbalimbali kama vile kuanzisha vinukta katika Qur'an. Subhanallah, wanasema Qur'ani ilikuwa haina nukta. Haya, mwasomaje kama Qur'ani haina nukta? Kwamba ha, jim na ha zote hizo hazina nukta. Ha, tungesomaje? Tungesomaje? Kwa hiyo pale tungesema idha ha, baada ya kwamba idha jaa, kwa sababu haikuwa na nukta, kwa hiyo masahaba wakaika nukta. Kwa hiyo ni bid'a nayo. Wengine wakaja akasema mbona masahaba wameanzisha tarawih? Omar kaanzisha tarawih na tarawih haikuwepo. Ndugu zangu Waislamu, huku ni kufilisika katika dalili. Dalili wanayo mbele yake hapo. Mtume alayhi salatu wassalam anasema fa alaykum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na sunna za makhalifa waliokuwa waongofu. Kwa hiyo masahaba wakileta jambo sio uzushi, bali hiyo ni sunna kwa maneno ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala subhanahu wa ta'ala, wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yeyote atakayemgawa mtume baada ya kuwa ubainifu umemjia, wayattabi, na akafuata ghaira sabilil mu'minin, njia isiyokuwa ya waumini. Waumini ni wakina nani? Ni masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo masahaba wakifanya jambo sio jambo la bid'a, hilo ni sunna pia. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia ahlul kitab kama lao wangeamini, mfano wangeamini masahaba wangeongoka. Kwa hiyo masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam ni watu bora, wana ruksa wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wewe hujapewa ruksa, wewe umefungwa. Haifai kuleta jambo ambalo mtume alayhi salatu wassalam hakulifanya, na haifai pia vile vile kuleta jambo ambalo masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam hawakuyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yatabaki kuwa maulidi ni bid'a. Wewe garagara, imba, tetea, fanya hivi, piga dufu mpaka mikono ipasuke, Piga nai mpaka mafunda yachanike, lakini maulidi ni bid'a, ni kitu cha uzushi kwa hoja mbalimbali ambazo tumezieleza kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kilichobaki ni unazi tu, ubishi tu usiokuwa na maana yoyote, na kuwaenzi mashehe zetu kwamba mashehe wao walifanya. Kwa hiyo mashehe wakaenda motoni na nyinyi mko tayari kwenda motoni. Allahu almusta'an. Kuna mwaka mmoja, kuna shekhe mmoja amefariki hapa Tanga katika mashehe wakubwa. Kuna mtu alisimama akasema kama lau shekhe letu siku ya kiyama atapelekwa motoni kwa ajili ya maulidi, sisi siku hiyo tutaandamana kwa mbwambo. Mbwambo nyinyi hamjui ni nini? Yaani ujeuri mtupu, kofia kuziweka hivi pande na kutembea na bakora, huko ndio mbwambo. Amezungumza maneno haya mbele za watu, lakini hana hoja yoyote. Maskini. Allah wasamehe watu hawa kwa kuwa hawajielewi, na wale wafuasi nao pia ni wenye kufuata tu, hawafahamu. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu Waislamu, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na bid'a hii za uzushi. Tukatazeni familia zetu, jamaa zetu, tuwaambie kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amesema, man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzusha katika dini yetu hii, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo lisilokuwepo, hilo ni lenye kurudishwa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salat.